Right, ili upate kitu ambacho huna unatakiwa ufanye kitu ambacho hujawahi kufanya. Hii ni Alobo Vibes TV, mimi ni msanuaji. Behind the camera one to one, sniper mwenye masafa yake 1989 ndo amehusika kuwakilisha hili hapa. Na leo kwenye official exclusive interview tuko na dadake Nyago Man, dada ambaye ndo mmemtangulia, yani kutoka yeye ndo Nyago kazaliwa. Back in the day tarehe 9 hapa kuna mengi yalitokea ya ndoa, mambo mengi yali happen hapa kati na wifi kapata wifi mwingine, sawa, tujui namba 4 sijui namba 5. Na leo tunapenda tuishi naye, tujue lifestyle anavyoishi na wifi yake iko vipi, maisha yanaendaje. Ni mengi sana ambayo nakusanua. Hii ni fahari yetu, ikumbatie kaka mtu ukiwa nasi ili uweze kuenjoy mambo mazuri kutoka Alobo Vibe. Dada, mambo uko bien?
Poa, niko sawa.
Atuongee cha Kongo Tanzania.
Cha Kongo ndo nyumbani huko.
Okay. Vipi kwanza hali yako?
Hali ni nzuri tu, afadhali kidogo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Njema sana. Tumeambiwa kwamba wewe ndo dadake Nyago Man. Ni kweli?
Ni kweli kabisa, sio siri.
Wewe ndo umemtangulia au kati yako na Nyago Man kuna mtu mwingine?
Mimi ndo wa mbele yake.
Wewe ndo mbele. Umemshinda Nyago Man ni miaka mingapi hapo mpishana?
Mimi hata miaka 4, miaka 3 ndio mbele ya Nyago kuna mwingine mtu.
Kwa kati yako na Nyago Man kuna watoto wawili. Toka huyo ndo Nyago Man. Okay, leo tumekutafuta sawa, maana nahisi hii ni first time kuonekana kwenye kamera za Alobo Vibe. Tungependa tujue kwanza kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Sifa Abedi, ingine ni Biosi.
Sifa Abedi. Biosia.
Ndo majina yangu hayo.
Sifa Abedi, dada yake Nyago Man, wifi yake Dogo Zuu.
Wifi yangu Dogo Zuu sio siri kabisa. Huyo ndo wifi kabisa, wifi kabisa, sio siri. Na ninampenda sana.
Ah, njema sana hiyo. Kwanza una kipi cha kumwambia wifi yako mpya Dogo Zuu?
Nampa hongera tu, azidi na kazi yake, Mungu ambariki.
Unafikiri ataweza zile kashikashi za ndoa? Maana tunajua Nyago Man ana wake wengine huko. Sawa, yeye ndo amekuja. Ataweza kuishi na wake wenza?
Ataweza kuoa ni shwa ya mwanaume. Na vile gisi alijiamulia ataweza.
Hebu tuanze kwa hili hapa. Kati ya mawifi zako ambao unaishi nao, sawa, ni yupi ambao una mazoea naye sana kwa wale ambao unaishi nao?
Wote nina mazoea nao.
Na mtu ambaye anakujaga mara nyingi kuangalia ni nani?
Kwa wifi wangu Dogo Zuu zaidi.
Anakujaga sana hapa. Na mara mwisho kuja kukutizama ilikuwa ni lini?
Hapo kwa walikuwa wanakuja na pana manani michele, masukari, walifikaga, tukaongea ona wifi Rei, tukaongea tukaika na depuis ile siku na hadi hivi hawajafikaga tena.
Tuseme uko busy na ndoa au vipi?
Wako busy na kazi zao huko, shughuli ni nyingi.
Na tunaona unaishi huko, unaishi na mama, wewe ndio unaishi na mama karibu. Na tofauti na wifi zako kila mtu yuko kwake. Sawa. Zile kazi mara nyingi tunasema kwamba kwa asili yetu sisi, mtoto akioa mtoto wa kiume, watoto wake zake au mke wake waga ni njema sana ni kukaa na mamake mkwe. Sawa. Kwa nini hii haipo kwa kaka yako? Kwa nini wake zake hawakai na mama?
Cha kwanza mama yangu kwanza ni mgeni, hajawa na nafasi kamili na hajawa na mazingira yoyote ile ya kuishi na mwelekazi. Cha kwanza anakosa nyumba, hajajenga, lakini hawezi kataa kuikaa na mwelekazi. Kuikaa na mwelekazi ni kawaida tu ya kila mwanadamu, na hawezi akakatai kwa sababu kinacholenga zaidi ni ugeni. Yeye hajakuwa na mahali kamili.
Tuseme ajawa mwenyeji kabisa.
Hajawa mwenyeji kabisa.
Na kwa hili hapa la Nyago Man kutangaza ndoa na Dogo Zuu hadi kufika kwenye hatua ya kumuoa, sawa. Dakika tukukuona kwenye ndoa siku ile. Ulikuwa wapi?
Siku ile matatizo ni nyingi tu, tulikuwa mabizebize zingine za magonjwa ya mili, yani matatizo mengi mengi tu, ndio maana tukuasili kwa ile ndoa.
Lakini ilikuwa iko serious ile ndoa kabisa, yani familia ilikuwa inajua kila kitu na mahali zilitolewa.
Tulikuwa tunajua, jua alituambiaga habari, akajiweka wazi mbele ya familia na wakaunga ndoa.
Ile ndoa wewe kwako unaizungumziaje kwa upande wako?
Mimi nawapa hongera tu, wazidi na kazi zao na Mungu awabariki waishi pamoja.
Umesema siku ile ambao kina Dogo Zuu alikuja hapa na Nyagomeni, alikuja yeye Dogo Zuu, Nyagomeni na wifi yake nani?
Walikuwa wanakuja wifi Dogo Zuu, wifi Rei na ye Nyagomene na wafanyakazi wake walikuwa hapo.
Kwa nini akuja Shani na yule mwingine?
Sijui basi nani mambo ya nyumba huwezi ukaielewa zaidi. Lakini niliona wale wawili tu.
Na mara mwisho kakako kuja kukutembelea ilikuwa ni siku gani?
Kakangu, depuis ile siku tu ya mchele hadi hivi sijamuona huku.
Hujamuona huko? Okay. Sawa, and sasa hivi una mawifi. Sawa, sio wifi, una Rei,
Rei, Shani, Dogo Zuu, mama Welongo,
kama tuseme una mawifi wanne hivi. Sawa. Wewe kama vile wifi yao ambaye ndo dadake Nyagomeni, sawa. Unaweza vipi kuishi nao vizuri na wasiwe na yale matatizo ya kulumbana lumbana? Maana tunajua hizi kesi za wake wenza waga ziko nyingi sana kwenye ndoa. Yaani unakuta unaua waelewani nini. Unaishi nao vipi wewe kama wifi yao kuwafanya watu wakae stable kabisa na wao kwamba wao wanaishi kwa amani kabisa?
Kwanza mimi kungambo yangu huwaga na washauri sana. Wasiwe na magombano, wawe pamoja. Ndio mkishachangia mme, nyinyi wote tu ni muwe marafiki. Msiwe na magombano, msiwe na misozano. Ndio kisi na waga na washauri.
Labda una kitu gani cha kuweza kuwashauri kupitia Alobo Vibes TV na kuwashauri watu wengine ambao wanaishi kwenye ndoa, unakuta wanawake ni wawili kwa mume mmoja, sawa. Una kitu gani ambacho unaweza kuwashauri au kuachia ujumbe kuweza kuwasaidia wao kuweza kuishi vizuri kwenye ndoa zao?
Mimi mashauri yangu tu kwao, wakae na mume wao vizuri. Na wakae na ndoa zao vizuri, wasiwe na magombano kati yao na wasiwe na vuruga mume wao. Juu ile ni kazi yenye mume wao anawatafutia hela. Kwa hiyo wakae pamoja kwa umoja, ndio shauri yangu hiyo.
Asante sana kwa muda wako.
Hongera.
Asante pia. Bana, hii ni Alobo Vibes TV na umeweza kusikia kifupi kabisa sister alivyozungumzia maisha anavyoishi na wifi zake. Sawa. Hapa ni amani amani, unaambiwa bora baada ya kuona kwamba amani ni bora kuliko ushindi, akawapa amani, waishi kwa amani na kaka yake ili maisha yaweze kuendelea. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Hii ni Alobo Vibe, ikumbatie fahari yako uweze kuenjoy vitu vizuri. Mimi msanuaji 1 to 1 amehusika kuwakilisha hili hapa. Asante kwa time yako.